Na Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Magembe ameliagiza Shirika la Hifadhi za Taifa nchini TANAPA kuyafutia usajili na makampuni yanayofanya biashara za utalii katika hifadhi ya Mlima Kilimanjaro bila kuwa na usajili pamoja na leseni.
Waziri Profesa Magembe amesema hayo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro wakati akizindua zoezi la upandaji mlima wa Kilimanjaro kwa wadau wa utalii kwa lengo la kuadhimisha miaka 55 ya uhuru. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Sauda Shimbo kutoka Moshi.
Zoezi la upandaji wa mlima Kilimanjaro kwa wadau wa utalii yenye lengo la kuadhimisha miaka 55 ya uhuru, Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Magembe amekemea tabia ya baadhi ya makampuni yanayojishughulisha na utalii katika hifadhi ya mlima huo bila kuwa na usajili na leseni zinazowezesha kufanya biashara hiyo. Profesa Magembe amesema siasa zimechangia kwa baadhi ya makampuni hayo kuendelea kufanya biashara katika sekta ya utalii, jambo ambalo linaikosesha serikali mapato.
Kwamba siasa sio sehemu ya jambo hili. Hii ni biashara. Tunafanya biashara ili kuongeza mapato ya watu wetu, lakini pia na mapato ya serikali. Kwamba mpaka sasa wako watu kwa mwaka 2016 wamefanya biashara bila kujisajili.
Awali akizungumzia swala la nusu maili katika hifadhi ya mlima Kilimanjaro, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki amesema zipo baadhi ya taasisi zisizo za serikali zimekuwa zikihamasisha wananchi kwa kufanya kampeni chafu kuwa wananchi wanaoishi katika eneo hilo wananyanyaswa na TANAPA.
Tumekamata maandishi yao hizo NGO na tumekamata fomu zinazoorodhesha watu wajiorodheshe kwamba wanateswa na serikali hii, wanateswa na wenzetu wa TANAPA, ili mataifa ya hizi jumuiya za kimataifa waione Tanzania inakandamiza haki za binadamu, haijali haki za binadamu, wao wanajali mlima zaidi kuliko watu wanaozunguka katika.
Kwa upande wake, kiongozi wa msafara katika zoezi hilo la kupanda mlima Kilimanjaro na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa TANAPA, Meja Jenerali mstaafu George Waitara, amelitaka shirika la TANAPA kuhakikisha linaongeza nguvu katika utunzaji wa mazingira na mapambano dhidi ya ujangili.
Tunahimiza kila mpanda mlima kwa nafasi yake mwenyewe azingatie usafi wa mlima huo, utatusaidia sana. Huko tunakopita kwenye vituo, mambo ya kutupatupa takataka tuache.
Baadhi ya waandishi wa habari wamesema zoezi la kupanda mlima Kilimanjaro ni kuhamasisha utalii wa ndani katika mlima huo.
Ni fursa nzuri kwetu kama wanahabari ambao muda mrefu tumekuwa tukihamasisha jamii kuhusu utalii wa ndani, watu wa Tanzania waweze kuwa wanatembelea sana katika maeneo ya hifadhi zetu. Lakini kwa kupata fursa hii sasa tutakuwa tuna mengi zaidi ya kusema na kuhamasisha watu wengine ili waweze kutembelea katika maeneo na vivutio ambavyo Tanzania tumebarikiwa kuwa navyo.
Taaluma yangu kutangaza mlima, kutangaza vivutio nitakavyovikuta kule pamoja na mazingira mazuri kupitia kalamu yangu ya wanahabari. Naamini hilo nitalifanya kama mwanahabari mzalendo wa Tanzania.
Kauli mbiu ya mwaka huu, endelea kuweka mazingira safi na salama ya fahari ya Afrika, mlima Kilimanjaro wa Tanzania. Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.